Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa mara ya kwanza amefunguka na kuweza kumshambulia Rais William Ruto kuhusiana na mikutano ambayo amekuwa akifanya kwenye ikulu ya Nairobi, na akisema kwamba hiyo ni njama ya Rais William Ruto kuweza kuwahonga ama kuwanunua wale ambao ni Wakenya ambao ni wapiga kura, akisema kwamba wale watu ambao wameelekea State House ni wale ambao ni wasaliti na wameweza kuwasaliti wa Kenya, kwa sababu Rais William Ruto ameifanya ikulu kuwa hoteli ambapo wale ambao ni wasaliti wanaenda kule na kula chakula na Rais William Ruto kisha kuweza kupewa pesa kidogo kidogo, jambo ambalo Gachagua ameweza kulikemea. Kando na hayo, pia Gachagua ameweza kufichua story ambayo imeweza kuwashangaza wengi wa Kenya, akisema kwamba sasa Ndindi Nyoro ambaye amekuwa mstari wa mbele kuweza kupinga serikali ya Rais William Ruto, inasemekana kwamba Ndindi Nyoro ni project ya Rais William Ruto ili kuweza kumchanganya yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Akizungumza hii leo, Riggy G ameweka wazi kwamba sasa Ndindi Nyoro na viongozi wengine ni project ya kuweza kufuruga siasa za eneo la Mlima Kenya, kwani Ndindi Nyoro huenda yeye ni project ya Rais William Ruto. Haya yanajiri wakati ambapo siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia Ndindi Nyoro amekuwa akishambulia serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na kukopa madeni, lakini sasa kulingana na Gachagua ametofautiana pakubwa, akisema kwamba sasa Ndindi Nyoro analenga kuweza kuzindua chama ambapo sasa muungano huo utaweza kutumika kama project ya Rais William Ruto kuweza kugawanya kura za eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo pia Gachagua ameweka wazi kwamba sasa yeye iwapo ataweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya, akisema kwamba Wakenya tayari wametangaza kwamba yeye ndiye ako na uwezo wa kumweza kumrudisha Ruto nyumbani na yeye ndiye ataweza kumkimbiza Ruto 2027, akisema kwamba iwapo ataweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya, basi ataweza kurejesha elimu ya bure hapa nchini Kenya, elimu ambayo iliweza kuanzishwa na aliyekuwa ama elimu ambayo iliweza kuanzishwa na Mwai Kibaki. Lakini wengi wanasema kwamba hizi ahadi ambazo Riggy G anatoa ni ahadi tu ambazo anarudia za kina Ruto na pia za kina Uhuru Kenyatta, kwani hakuna jambo geni ambalo ameweza kukuja nalo. Hebu tuweze kutazama video hii tukishuhudia Gachagua akiweka wazi mambo haya. Na je,
Piganie kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wataniunga mkono? Wangapi wataniunga mkono? Ya urais, kazi ya kwanza ni kurekebisha masomo, watoto walipiwe masomo ya bure ambayo ililetwa na Mwai Kibaki. Tumekubaliana na madawa kwa hospitali, akina mama wakienda kujifungua wasilipe chochote. Kazi ya tatu ni hii kodi ameweka ya housing fund, nitaipiga marufuku. Hiyo ni sawa sawa, hiyo ni sawa sawa. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Nani ameua? Hata hapa Murang'a amemwambia vijana wengine hapa watengeneza kahwilbaro, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo, lakini ni watu ya Kasongo na ni wheelbarrow ya Kasongo. Mtakubali watu ya Murang'a?